Siku nyingi jamani.
Joel, umekuwaje? Joel, Joel, baby, jamani mpenzi wangu, si ulikuwa mzima sasa hivi tu umekuwaje? Joel, usinifanyie hivyo jamani. Joel, amka basi. Joel, amka basi Joel wangu jamani. Joel, Joel, msaada jamani, msaada. Jamani, msaada Joel, amka basi. Mani achana nani? Joel, Joel. Jamani, mimi nifanye msaada jamani, msaada.
Hivi mwanangu, haya matatizo yanayotokea wewe unayaelewa?
Wanangu, mimi ndo niwaulize nyie. Naona kama mnaweweseka sana.
Yaani mpenzi wangu amekufa kifo cha ghafla ghafla tu, hata sielewi shida nini, sijui itakuwaje, mimi nitaishije bila Joel jamani.
Pole shoga yangu, ndio hivyo,
Pole shemeji.
Kwa sitampata tena.
haiwezekani tena shoga yangu, simkufuru Mungu.
Jamani, nitafanya nini?
Pole.
Pole shoga yangu,
Nitaishije bila Joel jamani, Joel wangu mimi.
Sikia. Usilie.
usijali shoga yangu, basi yani basi
Sasa kama jitenge basi.
Nisaidie.
basi.
Umeona? Alafu mimi siwaelewi wote wanangu.
Eti mwanangu
Oya. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Niko njia panda sielewi, yaani tufanye nini rafiki yangu? Matatizo kila siku.
Chiga.
Yaani kama nyie mmeshindwa kuelewa, mimi niwezaje kuelewa? Alafu wewe subiria tu zamu yako ifike ufe tukuzike. Wewe pia zamu yako ifike ufe tukuzike, na mimi pia mtanizika, kwa sababu nikiunganisha matukio naona kabisa anayetupoteza na anayetuangamiza ni mzuka unaotutokea kila siku. Hebu fikiria, alianza Faisali, Faisali ameondoka tena kwa kifo cha ajabu, amekuja Joeli tena kwa kifo cha ajabu. Mara ngapi mimi na wewe anatutokea au ametutokea? Tazama kule kwa mganga, mganga naye akaondoka. Leo hii ameondoka Joeli, unafikiri ni nani atafuata kati yetu?
Ni zamzamu tu, tumieni akili basi.
Kufa mi babu msahau.
Ila ngoja niwaambie. Mimi nina mashaka na wewe jamaa. Inawezekana anajua matatizo ambayo yanatokea mtaani hapa.
Oa, ukweli utajulikana mbele ya safari.
Kweli gani sasa? Kwa kupoteza watu kila siku.
Oh. Haina noma babu. Tuamsheni.
Basi shoga yangu, ndio imeshakuwa hivyo, tutafanya nini? Basi twende nyumbani basi.
Twende.
Nisaidie Mungu, nisaidie jamani, mimi saizi.
Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo unakuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Apitiapo magumu usifurahie, usifanye mwenzako mie.
Yaani shoga yangu wewe acha.
Apitiapo magumu
Ngoja angalau nikasuka hata za shilingi 5,000 zinatosha.
Bora yako wewe.
maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video.
Mimi sasa na majanga mwenzio. Kama unavyomwona mdogo wangu pale nyumbani.
Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama
Nimekumbuka.
Nini tena shoga yangu?
Kwanza vipi hali ya mtoto?
hakichagui cheo.
Maana nimekuchukua pale nyumbani kurupu kurupu, hata sijakuulizia kuhusu hali ya mtoto.
Ukiishi kwa wema
Shoga yangu, mdogo wangu kusema kweli bado na ile hali yake vile vile, hajabadilika.
ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya.
Wewe hujapata manufaa kidogo?
Maana malipo duniani utalipwa nini
Wala hata kama unavyomjua kakaangu.
Shida nini hela au?
haijulikani. Sisi sote tu gizani.
Kusema kwamba hela hamna, lakini kama unavyojua mimi mtoto wa kike. Angalau hata kakaangu hata angejitolea ili mdogo wetu kamsaidia. Lakini hata kama unavyojua zile stori zake za hapa mtaani. Yaani kashindikana kakaangu. Yaani hanipi hata ushauri wowote kusema kweli. Yaani kama unavyojua mimi ndo mama pale, yaani mimi ndo kila kitu.
Pole mwae, msijali, lakini tumuombe tu Mungu atapona. Haya, twende.
Si
Sisi kakuchelewesha ukuta kakako huko amewaka na alivyo mkorofi.
kanipiga. Tutaona baadaye.
Uingie nyumbani.
Sio kamkuta yule todo karefuka.
Nakwambia kama namuona atakuning'iniza yule.
Na kile kifua. Haya shoga yangu.
Haya mwaya, baadaye ngoja na mimi niingie nyumbani. Msalimie mdogo wangu kama kawaida yangu. Zawadi.
Unaweza ukaniambia kwamba umetoka wapi?
Nilimsindikiza Jessica saluni.
Ulimsindikiza Jessica? Yaani kirahisi tu unanijibu hivyo. Na huyu ulimwachia nani?
Kaka, si nilikuacha kwa sababu ulikuwa hapa nyumbani ndio maana nikamwacha.
Najua kabisa mimi harakati zangu ni nyingi. Alafu na kirahisi tu unaniachia hii. Mimi naweza nikamlinda huyu?
Kaka, usiseme hivyo. Sasa nimekuachia hii inamaanisha nini? Sasa si mdogo wako jamani huyo. Yaani mimi nisitembee.
Naweza nikawa na mdogo taila kama huyu? Unasema mdogo wangu anaweza akanifanyia madili huyu? Ningetoka sasa nikaenda kwenye harakati zangu, huyu hapa angebaki na nani?
Lakini kaka, ndio maana nikakuacha kwa sababu ulikuwepo nyumbani. Na hayo yote nasababisha wewe.
Mimi mwenyewe.
Laiti kama ungekuwa unakaa hapa nyumbani, ungejua mimi napata changamoto gani kupitia huyu mdogo wetu. Yaani hujui tunalala vipi, tunakula nini au tunaamkaje, hujui hilo. Alafu eti unajiita kaka. Haya basi yote 9 10 nisitembee mimi. Nisitembee hata nisitoke hata kwa marafiki zangu.
Kwa sasa hivi umeshakuwa sasa unanipanda kichwani, si ndio?
Simaanishi hivyo.
Yaani unanichukulia simple sana siku hizi, si ndio?
Bwana usinisumbue na vitu vingi vya kufikiria mimi. Nimfikirie mdogo wangu. Nijifikirie mimi mwenyewe na wewe pia. Bwana usinichanganye.
Mdogo wetu, mdogo wetu, lidogo lako hili. La kwako sio mimi. Yaani ni kwa kwenye steam zangu kabisa umeanza kuniharibia. Na wewe upone haraka utoke hapa. Maanisha litoto litoto.
Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala wezi inuka, moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau.
Kuna kikundi hapa mtaani ambacho kimefanya uovu. Hivyo basi, na kwa kuwa hawahitaji kusema ukweli, haya maajabu yanayotokea hayatakuisha kabisa hadi pale watakaposema ukweli. Kawape taarifa hicho kikundi. Nadhani tunaelewana.
L. Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya. Maana malipo duniani utalipwa nini haijulikani. Sisi sote tu gizani,